Kwa matukio mbalimbali yanayotokea ulimwenguni pamoja na stori za wasanii mbalimbali ambao wanatoka ndani ya Tanzania na hata nje na mipaka ya Tanzania, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, ile siri ambayo Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah waliweza kutuficha kile kipindi cha Ramadhani, siku ya leo Carry Mastory ameamua kuiibua na kuiweka hadharani katika mitandao ya kijamii baada ya mwanamke huyu ambaye ni Aaliyah kuhojiwa na media moja wakimtaka aweze kuelezea ni yapi yaliyojiri kile kipindi cha Ramadhani baada ya stori yao kuvuja kwamba waliweza kufunga ndoa ile kipindi ya Ramadhani na waliweza kumuita shehe, na shehe huyu aliweza kufungisha ile ndoa kwa siri pasipo mtu yoyote au msanii yoyote ambaye amekuwa ni mtu wa karibu na hao watu kuto kuwepo au kuto kupewa taarifa yoyote, ikiwepo mama mzazi wa mwanaume huyu ambaye ni Diamond Platnumz hakujulishwa kwamba mwanae anafunga ndoa nyingine ya pili ambayo ni Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Na mwanamke huyu ambaye ni Carry Mastory ameamua kuweka wazi ni kwa nini Diamond Platnumz hakutaka kushirikisha watu wa karibu ikiwemo familia na marafiki kuwepo katika ile ndoa yake. Na Carry Mastory ameamua kusema kwamba Diamond Platnumz ameamua kuongeza mke mwingine ambaye ni mke wa pili, na ameamua kufanya ndoa hii iwe ya siri kwa sababu endapo angemjulisha mwanamke wake ambaye ni Zuchu kwamba anaenda kuoa mke mwingine wa pili, wangeweza kugombana vikali na hata kwenda kusambaratisha kile kidogo ambacho waliweza kutengeneza ndani ya muda mfupi. Na Diamond Platnumz baada ya story hii kuvuja, ameamua kuja kumtaka radhi mke wake ambaye ni Zuchu ambaye ni mke wa kwanza, na kumwambia kwamba haikuwa dhumuni lake kumuumiza, alikuwa anataka aje amtaarifu kwa njia ambayo itakuwa ni njia sahihi bila kuvunja mahusiano yao ambao walikuwa wamekwisha kuyatengeneza kwa kipindi cha muda mrefu. Na Carry Mastory ameelezea tena kwa undani zaidi kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni tabia yake ya mara kwa mara ya kuanzisha mahusiano ambayo mahusiano hayo akiona kwamba yana umuhimu kwake au yana faida hata japo kidogo, ni lazima aamue kuwekeza. Na akiwekeza, kama tunavyomjua mzee mzima Diamond Platnumz hawezi kuambulia patupu, kwa sababu kama unakumbuka kwamba mahusiano ambayo aliweza kuanzisha na mwanamke huyu ambaye ni Zari the Boss Lady, alianzisha mahusiano ambayo aliona kwamba kwa upande wake kuna manufaa, na manufaa haya yaliweza kumzalishia watoto wawili kutoka kwa mwanamke huyu na hata wanawake wengine mbalimbali ambao ameweza kushare nao mahusiano au kuwa nao katika swala zima la mahusiano, ni lazima aweze kupata matunda. Na kwa upande huu wa pili kwamba huyu mfanyakazi wake ambaye ni Aaliyah ameweza kuona kwamba endapo atakuwa naye mahusiano ni lazima ataweza kupata matunda, ndio maana akaamua kumuoa.